Kando na hayo, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ametaja kurejea kunakoangaziwa kwa aliyekuwa naibu rais na kiongozi wa chama cha Democracy for Citizens Rigathi Gachagua kutoka Marekani kuwa jambo la kawaida tu. Akizungumza leo baada ya mkutano wa pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa la mipango ya maendeleo UNDP, Kanja alisema maafisa wa usalama wako tayari kabisa iwapo kurejea kwake kutazua vurugu, huku akiwahakikishia usalama wananchi.
Siku moja baada ya waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen kutaja kurejea humu nchini kwa aliyekuwa naibu pia ni kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kutoka Marekani siku ya Alhamisi kuwa tishio ya udhabiti wa taifa.
Kwa wale wote ambao mtu yote akivunja sheria bila shaka pia na anashughulikiwa namna hiyo kwa mujibu wa sheria.
Huduma ya polisi imeondolea mbali hofu ya uwezekano wa kutokea vurugu.
Tunasema kuwasili kwake Bwana Rigathi kwetu ni kuwasili ya kawaida kama Mkenya mwingine ule anarejea nchini.
Akizungumza siku ya Jumatano baada ya mkutano wa pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP kuhusu mafunzo, Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja alibainisha kuwa polisi wanadhibiti kikamilifu mipango yote ya usalama katika uwanja wa JKIA na kwamba anatarajia utulivu hata wakati Gachagua atakapotua katika uwanja huo.
Kwa hivyo sisi hatuna shida hata kidogo, akifika anafika na kuelekea kama wale wengine vile wanafanya, sio? Na ningekumbusha zaidi, sisi wajibu wetu ni moja, kuona tunaweka usalama vile inatakikana kwa nchi yetu yote, what we call safety and security to the people.
Awali, waziri wa usalama wa taifa alidokeza kuwa serikali iko macho kukabiliana na vitendo vyovyote vinavyotishia usalama.
We are well informed and we know that tomorrow national security agencies will be in tow both at the airport and during the procession. As such, we want to make this clear. We are a peaceful people, and our meet and greet the Nairobi people tomorrow is as such.
Hata ile makosa ambayo mnajaribu kumwekelea ni makosa ambayo haina msingi.
Tunakaribisha Rigathi Gachagua kwa sababu ni mtoto wetu, ni mtoto amezaliwa hapa Kenya. Hatuoni makosa yeyote ya kwenda kwenye alienda kwenda kutembea na kurudi Kenya.
Hakuna mtu yote ambao wako above the law. Kwa hivyo kama kuna sheria yoyote ambayo imevunjwa then statements zinaandikwa ni kweli, lakini mpaka hapo sisi hatuna shida.
Abdiaziz Hashim, Darubini.